Wanawake walikuwa ni 37,208 na wanaume ni 29,239. Lakini kampeni yetu kama unavyojua pia tulikuwa tumelenga kwenye makundi maalum. Kati ya idadi hiyo tumeweza kuwafikia hayo makundi maalum. Tulikuwa tunaangalia walimu, watu wenye ulemavu, viongozi wa dini, viongozi wa kimila, viongozi wa wajasiriamali au bodaboda na waganga wa tiba asili. Sasa kwa ujumla wake hawa walikuwa kama ni 6,204 kwa ujumla wao, lakini kwa upande wa watu wenye ulemavu wanawake walikuwa 210, wanaume walikuwa 215 na wanawake 272, jumla yao ilikuwa 487. Katika huduma tuliyotoa pamoja na elimu ya sheria, lakini tuliweza kusikiliza na kutoa kunasihi malalamiko au migogoro jumla 550. Lakini aina ya migogoro ambayo ilijitokeza sana ambayo tumeona kama ni changamoto kubwa ilikuwa ni ardhi, ndio imechukua namba moja kwa idadi ya 229, ikifuatiwa na madai mbalimbali, watu wanakuja wanadaiana, ambayo yenyewe ilikuwa jumla ya madai 75. Lakini ya tatu kwa ukubwa migogoro mingi ni ya mirathi. Baadhi ya migogoro mingine ya jinai ni asilimia, ndio inachukua asilimia ndogo zaidi, na ajira. Ajira ni kama asilimia 11, na uvunjifu utawala bora, malalamiko dhidi ya viongozi ni kama asilimia, yalikuwa ni idadi yake ilikuwa ni miwili tu. Sasa katika utekelezaji wetu pamoja na hayo mafanikio tuliyoyapata tu, kuna changamoto kidogo ambazo tuliweza kukumbana nazo, lakini changamoto kubwa sana ambayo tuliiona ni elimu, taarifa za awali uwandani zilikuwa hazikuweza kufika mapema. Kuna baadhi ya kata tulifika na baadhi ya viongozi walikuwa wanawapa tu taarifa kwamba wenye matatizo ndio wahudhurie, ingawa lengo letu lilikuwa kwamba kuwafikia watu wote. Na hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa sana ambayo tuliiona sisi wakati tunafanya utekelezaji wa kampeni yetu katika mkoa wako. Mafanikio kwa ufafanuzi zaidi wa mafanikio katika taarifa yetu ya awali utaikuta Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa iko ukurasa wa 10. Hapo tumejaribu kuelezea kwa kina jinsi ambavyo tulipata nani mafanikio ya awali, lakini changamoto zilizojitokeza pia tutazikuta kwenye ukurasa ule wa 11 pale ambapo tumeonyesha kwamba changamoto kubwa ni migogoro ya ardhi pamoja na hiyo mirathi. Ni changamoto inaonekana kubwa. Kwa upande wa halmashauri kama ya Makambako tulipata changamoto kubwa kule ilikuwa ni ukatili wa kijinsia, hasa ulawiti wa watoto na makosa kama hayo ya ulawiti. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba niwasilishe taarifa yetu ya awali. Tutaendelea pia. Kabla ya kumaliza tumeweka mkakati wa zile changamoto ambazo hatukuweza kumaliza ambazo ni referrals tumeziita zenyewe, tumeziainisha kwenye kama ukurasa wa 13 pale, halafu tumeweka way forward tutafanya namna gani, namna kuzifuatilia. Naomba kuwasilisha.
Ya taasisi kuna maeneo haya, ardhi hii haiuzwi na hati yake ipo. Kwa tukifika mahala hapo, maana kwamba hata kama kesho akija mtu akarobu pale kwenye kijiji, hawezi kumegewa ile ardhi kwa sababu tayari eneo limepimwa, lina hati, ni eneo la kijiji. Maana yake tuwasema Legal Aid, Mama Samia Legal Aid itusaidie pia sasa kuondokana na vitu ambavyo haviwezi kujirudia, kwa sababu ardhi ipo tu. Tumeshaona watu wanagombana kwenye ardhi, wanauana kwenye ardhi. Kwa sasa tuende kwenye kudigitalize, lakini pia na kuofficiate, ili kila mmoja ukienda kwenye ardhi, kila kipande kina eneo lake. Na ndio maana utaona sisi tuna maeneo yanafahamika kabisa kwamba hiyo ni lunch ya taifa. Hata yule anayevamia jua hili ni eneo la lunch. Kesho ukienda kwenye kumtoa, labda uje tu huruma kwamba jamani, sasa watu waisha kaa hapa, lakini unaweza kuwatoa tu. Na tumeona mifano kwenye barabara hii ni road reserve toka watu wanavunjiwa.
Yalipofanyika maamuzi ya kuvunja nyumba kwenye road reserve, ilikuwa ni elimu kwa umma. Leo hata ukimuuzia mtu kwenye kiwanja kwenye eneo la barabara, anakuuliza barabara mwisho ni wapi? Kila mtu anajua. Ule ulimbukeni wa kwamba nataka nikae karibu na barabara umeisha. Hata umchukue mtu leo kijijini mwambie nauza na kiwanja changu eneo la barabara, anakuja kwambia kwani barabara inaishia wapi? Ni kweli anaona barabara lami inaishia pale, lakini anataka afahamu barabara wewe inaongezewa mita inaishia wapi? Ndio mnaanza kufanya na atahesabu kwa miguu, atakwambia kiwanja ni kidogo, barabara imeisha mega hapa, robo haipo. Sasa lazima tufike kwenye hiyo elimu. Kwa kwangu mimi, kampeni ya Mama Samia Legal Aid kwenye maboresho yake tuweke dhamira. Baadhi ya changamoto zinazojitokeza kwenye jamii tuweke blueprint kwamba Mama Samia Legal Aid, kampeni ya Mama Samia ya msaada wa kisheria itasaidia kuondokana na migogoro ambayo haitajirudia kwenye jamii. Kwa hiyo tunasema kabisa, moja ni migogoro gani? Ardhi. Lakini kwenye swala la maadili, mnaona hapa, mnaenda mnaona swala la maadili, na ninyi wenyewe mmeona kuna gepu kubwa kati ya wazazi na watoto. Ni lazima, bahati nzuri hapo wote hapa vijana, sijaona hapa mzee. Kampeni inaendelea kuibua mambo ya kimaadili, ukatili wa kijinsia. Mwanzo Mheshimiwa Rais aligawanya wizara, akisema wizara hii kubwa tutoe wizara ya afya wabaki na sehemu yao, maendeleo ya jamii yabaki sehemu yao. Mmeanza kuona namna ambavyo mambo sasa yanaibuka, lakini yana wizara. Sasa kampeni ya msaada wa kisheria inaanza kuyaona watu wanakuja. Ni lazima sasa Legal Aid pia watoe sasa ule ushauri kwamba kwenye haya tunayoyaona pengine tunahitaji sasa public address ya mambo ya maadili. Hii jambo sasa izungumzwe. Limezungumzwa sasa hadharani. Hata ukimwi tulianza kuzungumza, ukimwi unaua, ukimwi unaua. Lakini mwaka 2000 Rais Mkapa akatangaza ukimwi ni janga la kitaifa. Ndio hapo sasa watu wakaona sasa hapa na nyimbo ikabidi ianze kutungwa sasa. Sasa huenda sisi huku fani na maudhui tuko kwenye fani zaidi, tunajadili mambo mepesi, lakini kumbe huku sasa kizazi kinaharibika. Kwa ni lazima kampeni inasema mkijipanga vizuri, ninyi ni resource kubwa sana hata kwenye kushape maadili ya jamii yetu. Na ndio maana nikasema tufike mahala ambapo hii kampeni inaweza ikafanyika hata quarterly, ili tufikie mikoa mingi zaidi, na hata wizara wanapoenda kwenye kuwasilisha bajeti zao sasa, kampeni nampa waziri wa kule Mama Gwajima kwamba sisi tulipoenda kule mambo haya yamejitokeza, nadhani kwenye bajeti yako ya address kule kwa kakaangu Jerry unamwambia mheshimiwa, tulipoenda huko field haya yalijitokeza kwenye, nadhani kwenye capacity yako sasa yazungumze. Tukianza kuviaddress baadhi ya vitu kitaifa, tutaenda kwenye kutibu, ili hii kampeni isionekane kwamba ni kampeni ndogo. Kampeni hii inabeba jina la Mheshimiwa Rais. Ni lazima uzito wa lile jina ukama kuna solution ya kila jambo tunalokutana nalo.